Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story bwana naye pia kaamua bwana kusema neno kuhusiana na kitu ambacho mke mkubwa wa Isiaka Mtoro anakuwa anafanyiwa bwana, anateswa bwana.
Wa Isiaka. Kabisa. Karima Story unajua hawa ni watu ambao wana wafuasi wengi mtandaoni.
Ha?
Kwa hiyo akitoa neno, akiongea chochote kidogo kina boost, watu wanaweza kutoa ushauri.
Kweli.
Kwa hiyo sometimes kutoa ushauri wao pale labda naye pia yumo ni miongoni mwa watu waliomo mle.
Kweli.
Kwa hiyo naye kama atakuwa ataziona zile comment za watu zikamtia moyo, zikamfariji, akasema kumbe watu wengi wananishauri hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Juma nanili huyu kuiposti ni vizuri sana kwa sababu inampa moyo, afu inamfungua.
Okay. Inampa faraja. Hivi ni kweli anateswa? Anateseka?
Mimi sijui anatesekaje sasa, lakini watu kinachosababisha ni kwamba huyu hapa afu akionekana, afu akija akapostia na Isiaka Mtoro na yupo na mke wake, ndio kama vile zinamuumia, wanahisi kama anaumia yule na hiyo anavyokaa kinyonge.
Posti zake zile. Lakini vile vile unajua mitandao pia haidanganyi. Tunamuona Isiaka yuko muda mwingi sana kwa Queen DARLEEN.
Kweli. Sasa unajua yule, unajua alikuwa kule kwa sababu yule mwanamke alihitaji kuwa na kipindi ana mimba haitakiwi akae mbali kwa sababu inaweza ikatokea chochote usiku afu yuko peke yake, unafanyeje?
Okay.
Hawezi akajifungua, kwa inahitajika.
Je, kama kikitokea chochote usiku huko kwa mke mkubwa labda majambazi?
Yule sasa amefunga milango. Huyu hapa kujifungua kwa sababu uchungu kimpanda usiku, maana yake inahitajika kupelekwa hospitalini. Kwa sasa hivi labda ngoja tumpe muda kwamba je, baada ya kujifungua huyu hapa mdada kakaza, anaweza kufanya shughuli zake, ataendelea kuwa na ataendelea kukaa kwa Queen DARLEEN na kule atapunguza mahaba au itakuwaje? Ndio tutajua kwamba basi huyu bwana kaka mapenzi yote yako kwa Queen.
Kweli. Sasa Karima Story bwana kamposti huyu mdada na Queen DARLEEN pamoja na mume wake na kusema kwamba ukiwenza kazi nyie, ukiwenza kazi nyie.
Kazi sana.
Akasema yani nao bwana Isihaka kasahau kabisa kwamba ana wake wawili, mapenzi yote kaegemeza upande mmoja.
Mahaba yote aliyokuwa nayo karudisha kwa upande mmoja, lakini
Komenti za watu hapa naona ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ningekuwa huyu mdada, yani ningenyamaza kimya kama sioni chochote. Najua anaumia sana, ila usimuoneshe mtu yoyote weakness yako. Never ever. Hivi ni kweli eh?
kweli kabisa.
Kwa kwamba yani natamani ni mwazime moyo wangu kwa muda mpaka akae sawa. Hapo dawa ni kukaa kimya tu na aache kujipostisha hivyo. Anasema kwamba vinauma, lakini unalia usiku, asubuhi full tabasamu. Sasa yeye kutwa kujikondesha na kujitirisha huruma na hao wenzie ukute wanafanya kusudi wakimwona hivyo anavyojiweka.
Kwa
Kwa posti zake zile ndo zinazochanganya watu.
unajua zile posti zile, afu ukiangalia zile kama mfano posti ile anaimba ile kaswida, anaimba kwa maana yake kama vile anapitia yupo kwenye station fulani ya huzuni. Sasa watu wanamuonea wakiwa tukapost kitu chochote wanahisi kama vile yani huyu hapo dada ana stress kwa sababu ya hiki na hiki, kumbe mkuta wakati mwingine labda ndo maisha yake yale, labda si kwa sababu mimi sasa sio kumuona anamshamsha si mstaarabu tu, mdada fulani mstaarabu. Kwa kuta hata picha zake zinazopiga amepoa, watu wanajua kwamba ana mawazo, kumbe labda ni wa hivyo hivyo Ukuta labda anapiga picha hata katulia hivi, ana mawazo, usiona hivyo kaa, kumbe yeye ndo pozi zake zile za kupoa, za kuchili, sio za mshamsha. Piga hivi, si nini, anajirekodi anaongea kama anaimba, kwa sababu kama kaswida kama ile ya kistaarabu huwezi kuimba elele, unaimba kistaarabu kama inavyoenda yenyewe. Sasa watu wakiona anaimba vile kistaarabu, ana mawazo. Unaona? Kumbe wewe kumbe maskini Mungu yuko sawa, wenyewe unajikuta ndo mnawekea mawazo mtoto wa watu. Yaani ukimwambia isijeki mama, ona yani, unajua si kila post yake anayopost Instagram anakuwa amefungia comment. Kwa sababu anajua kwamba hao ndo wanakuwa kwa nini anafungia comment? Sometimes zile comment zinaweza kuwa zinamtia nani uchungu.
Uchungu.
Kwa sababu kwa nini sasa niendelee kuposti comment ziwepo? Kwa anakuwa anajitahidi kuwa anazifungia na watu wako kama mnaongea ongeeni. Lakini anakuwa anazipiga pini zisionekane.
Huyu mwingine anasema kwamba haya mambo ni magumu mno, ni magumu sana, ndio maana mimi sitaki kuolewa ukewenza.
Yeye hataki lakini mume wako anataka.
Anasema kwamba ukimwona mume anakuolea mke wa pili, basi ujue kwako penzi limepungua, amekuchoka, amekutumia sana, anataka mtu mwingine.
La msingi Sabra, kama kweli unampenda mume wake, basi atulie tu, avumilie aliye chumbani kwake, kwamba aliye chumbani kwake bila kuposti kitu mitandaoni na kusema anasema kwamba kama ameshindwa aende kwao tu, au kwao kuna njani.
Watu wanafikia mbali. Sasa mtoto kuota kwao ni wakishua.
Unakumbuka yule kuna mtu alimwambia, alikuwa anamwambia Mange Kimambi kwamba huyu anaogopa kuachana na nalii
Mashoga zake sijui.
kwamba unamuona mpambanaji lakini mtaji je?
Je, kama mtaji kapewa na Isiaka, kuna mwingine anasema kwamba hivi si ana gari aliyopewa huenda zakanyang'anywa, si vitu kama hivyo. Hatujui sisi ya ndani.
Sasa kwamba sio Isihaka, hakuna moyo unaopenda watu wawili kwa wakati mmoja. Huyo dada asepe tu, atapata atakayempenda. Hakuna mapenzi hapo tena.
Washauri hawa.
Acha.
Washauri ndugu wa Insta ni hatari sana.
Washauri wengi wanamshauri bwana.
Wana ndugu wa Insta wanakushauri waachane, hujafika kwa ndugu zake na wenyewe ni hatari.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Ndio hao wanafanya hivyo, suna itafasiriwe tofauti.
Ndio wanafanya hiyo kwa sababu kwa mke wa pili ni suna. Kwa hiyo wanasababisha suna ianze kutafasiriwa tofauti kabisa.
Kwamba ni mateso sasa.
Sasa kumbe watu kama ilikuwa ni kwamba kwa mke wa pili ni suna, kwa watu wasipooa hamna tatizo, ukiwa na mali unaoa mke wa pili.
Ila kweli ete
Sasa kama akitokea haya mtu anaanza kufikiria, hey, jamani, sasa kumbe mke wa pili kumbe inakuwa hivi na hivi. Lakini huyu mwanamke hajawahi kusema anateseka, unaona? Na yule jamaa hajawahi kusema kama mke wake anamtesa. Sisi tunajiongeza. Tujui.
kuna mesa kwamba atajua mwenyewe anataka kujing'ang'aniza kwa mwanaume ambaye hamtaki. Hariziki tu, si adai taraka, sitara popote bibie.
Watu wanashauri waachane ni wengi. Kwamba hao ambao unakuta ndo wale ambao anasema kwamba huenda hawa wanaoshauri waachike. Hawa na hata waume na hawajaolewa, ila nakushauri tu achana naye, achika, afanyeje nini? Hasa akishaachika itakuwaje? Akishakaa nyumbani akikaa nyumbani hana mume. Waoaji siku hizi ndio changamoto, waoaji tumeshakuwa wachache sana. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, wamwache tu.
Kwa kwamba ukiwenza na waachia wajuzi, mimi siutaki na ukataa siutaki.
Hataki kuwa na, hataki ukiwenza.
Kumbe mwanangu, kumbe atoe kuoa mwanamke wa pili itakuwa ni mgogoro. Oto.
Mke wa pili. Mke wa pili labda niachie na mtu mke wa kwanza, afu ndo nioe mwanamke mwingine. Lakini kwa kama wote wawili, leo nikalale kwa mke mkubwa, leo niende kwa mke mdogo. Hiyo ni kazi sana, siwezi. Siwezi kufanya hicho kitu. Labda tumeachana mke wangu, afu nakaa muda fulani na mwanamke mwingine. Ila mchepuko kidogo anaweza kawepo, lakini na yeye sio official sana. Hayo wakupita siku mbili tatu hivi tumezinguana, mimi napita hivi naye anapita hivi. Hayo ndo maisha.
Kwa sasa kwamba ukiwenza wanaume wanakurupuka tu, hawafai dini, hawafati dini inavyosema, wataishia motoni tu hao.
Wanaume ndo wanakurupuka. Kwa dini, unaona dini inafundisha nitakuwa wote yani wapende sawa. Lakini Isiaka muona kama vile anawapenda wote jamani. Mambo haya bana itakuwa ni hatari. Sio tusihukumu watu kabla hatujahukumiwa. Maana ipo siku na sisi tunaingia kwenye mambo ya ndoa, sisi tunakuwa tukawa ndo waharibifu zaidi na zaidi.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.